Shukuru vijana wa wanafunzi wa Temi Hill Secondary School ambao wametuongoza katika misa hii. Ndio mmeona wanakwaya wetu hawa. Kumbe kwanza kabisa tunamshukuru mkurugenzi kwa kuwaruhusu vijana hawa. Nimemwona na mkurugenzi msaidizi yuko pale, na matoleo mliyotoa, naomba tuwapigie makofi. Asanteni sana. Asante sana. Kwa wanafunzi tunawashukuru kwa kuja kuimba na kuona kituo hiki cha hija, pamoja na kwamba wakati mwingine mlishafika hapa kusali na kadhalika, lakini tunashukuru vile vile kwa kuimba nyimbo za Kiingereza mkatukumbusha kidogo. Hatukuweza kufuata vizuri, wengine pengine hatuzifahamu sana, lakini tumefurahi sana. Hongera sana, muendelee na moyo. Sasa ninyi wazazi ndio huwa tunawaambia, huwa mnapenda basi kupeleka watoto wenu kwenye shule za sekondari. Sijui Kaizirege imekuwa ya kwanza kitaifa, unapeleka mtoto wako vizuri sana, mpeleke. Lakini mwe mnapeleka watoto wenu kwenye shule za sekondari hasa za Kikatoliki. Shule za sekondari na za Kikatoliki kama Temi Hill na shule nyingine tunazokuwa nazo za kanisa, vitu vitatu vinajitokeza. Kuna mtoto anafundishwa, analelewa kiakili, lakini vile vile analelewa kiutu na vile vile analelewa kiimani. Kwa hiyo intellectual formation, human formation na faith formation. Kwa watoto kama hawa atapata division 1, division 2 na kadhalika, lakini unaona atapata imani fulani katika maisha yake, lakini vile vile atafundishwa kiutu. Kwa unapompeleka shule fulani hivi imepata inakuwa ya kwanza kitaifa, ya pili kitaifa, lakini haina mambo haya matatu, baadaye utakuja kupoteza pengine mtoto wako huyo hatakuja kuwa faida kwako we mwenyewe na vile vile kwa jamii. Watoto tunapowalea hivi wanapata vitu vitatu hivyo, lakini vile vile wanajifunza kama nilivyosema, wanapenda Mungu na watu, na hivyo wanaweza kuhudumia taifa na kuhudumia jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunakushukuru uongozi wa Temi Hill, mkurugenzi na staff nzima yako na wanafunzi. Tuendelee hivyo. Shule zetu za binafsi, kama wewe ni Mkatoliki umeanzisha shule, na shule zinazokuwa za kanisa moja kwa moja, tuendelee kuwalea watoto wetu kiimani. Na shule yote ya Kikatoliki ikijiita ya Kikatoliki haina hivyo vitu vitatu: kumfunza mwanafunzi kiakili, kiutu na kiimani. Hata kama inajiitwa St. Mary's Secondary School ni jina tu, kama mtu anaweza kujiita Maria, lakini bado hajabatizwa. Hivyo ndivyo vitu vya msingi tunavyoviangalia kwenye shule za Kikatoliki. Kwa hiyo tuendelee na moyo huo. La tatu ni kumshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu ambaye ametuongozea ibada hii asubuhi ya leo, mchana wa leo. Tunakushukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu, lakini kwa kutukusanya hapa na mafundisho yako mazuri sana. Naomba tumpigie makofi. Asanteni sana.